Usi mimi. Unaona tunafanana? Mi simjui.
Sasa utaonekana wapi wakati unakataa kila kitu? Eh?
Mi hakuna kitu nimekataa.
Si uniambie tu Suzy ni aje unaitangwa
Mi si Suzy, mi ni Tracy.
Sasa.
Suzy ni wewe mwenye uko naye na mi hadi sioni, mi hadi simjui.
Very simple bro.
Aha.
Sawa.
Mpesa.
Aya, enda kwa paybill, enda kwa lipa na M-Pesa.
Kiasi.
Very simple. Good.
Aha.
Lipa na M-Pesa meka, eka paybill.
Eh. Paybill.
Yeah, eka 193 193.
Ngoja.
Very simple.
193193. Aha.
Aya, account number, right?
Eh, account number.
Inajileta, eka namba yako bro. Huku unatumia Airtel, huku unatumia Safaricom, huku unatumia Telcom, kila kitu.
Namba.
Sawa?
Aha.
Very simple.
Mhm.
Umepata credit yako.
Amount. Acha niweke msee anasumbua.
Sasa 50.
Acha niweke tu ya 50.
It's that simple.
Aha.
Sawa? Na utabuy credit.
Tukimaliza hiyo vitu yote inakaa sawa.
Credit inakuja.
Una come credit, kila kitu inakuwa clear, unanunua bundles, like very simple.
Unanunua bundles. Hivyo tu. Na tunaendelea kuwatch movie.
Na the best thing, the best thing.
Ah.
Sasa hivi venye mna complain hivi.
Mm.
Venye mna complain hivi. Ungekuwa ushafuliza. Ungekuwa mko fiti.
Hadi Fuliza.
Unakumbuka kufuliza.
Mm.
Unafuliza, una buy bundles.
Ai, na sio ni form.
Unafuliza. Like unafuliza bro, hata kama unatumia Telcom.
Wow.
Don't worry, iko hapo.
Aha. Eh, kumbe ni rahisi hivyo tu.
Hivyo tu. Ah, bro.
Ah. Sio tuke. Ah.
Kwa ameisha.
Yes. Hello guys, this is Truektv. Kama kawaida tusema shukran kabla na pia tukimalizia. Yeah, manzi imekuwa day ingine long kwangu. Tumekuwa huko na jeshi yangu huko OC tukishughulikia Sandra 1 2 3. Yeah, but tunashukuru God because kila kitu inaendelea fine. It's only that leo watu wa kwao wengi walikuwa OC na hatukuruhusiwa kushoot due to us to our homes, unaelewa. So ilikuwa tu ni hapa kule nini nini nini. Ndio tumeingia muda si mrefu. Tumetulia tulia kidogo hapa, nimepata call ya Tracy. Na design ameongea, imebidi nimsikilize. Amesema sijui ni nini exactly yenye anapitia, but amesema anataka kuniona. Ana feel tu anataka kuniona. So it's a bit late kidogo, it's saa 6:44, inaelekea saa 7 ya usiku. Yeah. So nikasema ni sawa. Yeah, so kidogo nimepigiwa simu na my watchman hapo chini, amesema ameshafika. Nikamwambia ni sawa, nikasema acha nipige intro before afike, at least niget kujua ni nini haswa inamsumbua. Cause sometimes hata vitu zingine zifanya zio tunyima usingizi, lakini yeah, inabidi tuchape kwa sababu ni kazi yetu. At the end of the day ni lazima ningewaweka mkua nini, ningewa update. Karibu, ingia. Oh yeah. Oh, sasa come. Mambo.
Poa sana.
Umekuaje?
Sijakuwa poa.
Okay. Umeshindaje?
Sijashinda poa.
Okay. Unajua ni late. Ni nini kimekuleta hapa saa hizi?
Je, mtoto wangu ako hosi. Mi hadi sina pesa, mtoto wangu ako hosi, sijui nitafanya aje. Nyi mko busy tu hapa mkiangalia maisha ya Sandra, pali yako. Abdalla nikimpigia simu hachukui.
Niko tu confused.
What do you mean ukimpigia simu hachukui? Si Abdalla tumekuwa na yeye hapo. Ni juzi ama ni jana? Jana. Na alikuwa fine. Hadi alikuwa anaongea kila kitu anasema kosa. Hadi nilimuuliza vile unaendelea, akasema uko poa. What do you mean? Like mtoto hajatoka hosi bado?
Mtoto wangu ako hosi. Amelazwa hosi. Nikijaribu kupigia Abdalla, Abdalla hachukui simu zangu.
Shida ya mtoto ni gani?
Mtoto ni mgonjwa.
Okay. Unajua sometimes Tracy unafanyanga vitu zikuwe tricky kwa sababu unajua sasa mtoto mwenye unaongelea hata sijui ni ule unasemanga 3 years ama ni ule mwenye niliona wa 7 months. Unaona? So sometimes ingekutaka sana kukusaidia lakini still bado kuna vitu unanificha. And I guess it's the right time to tell me everything. Ndio tuone venye pia mimi naweza kusaidia maybe.
Mtoto wangu nilisema ako 3 years. Huyo wa 7 months mi sijui mlimtoa wapi. Sijui.
Okay. Anyway, what do you mean Abdalla hachukui simu?
Sasa mi sijui nini mbaya na yeye. Hajai kuja kwangu. Sijai muona.
Kutoka lini? Ajei unamaanisha aje?
Kutoka Sandra aingie missing. Hajai kuja hadi hajai nipigia simu aniulize naendelea aje. Sijui.
Na food ama anything else?
Hakuna kitu ana provide sahi. Ni mimi tu najikaza.
Uko job?
Si job mlifunga.
Si kabla hiyo job tufunge, si kabla ujue hiyo job kulikuwanga na ulikuwa na life ingine. Si guess maybe si kujue kabla like hii story ni ilete ya kina Sandra, si hukukuwa kwa hiyo hizo boutiques ulikuwa unafanyanga nini?
Si mi nilikuwanga Saudi ndo nilirudingi. Ndo venye nilirudi nikapata ako na boutique.
Unajua saa ingine unashikilia vitu zingine nini Tracy inakuwa tricky hata mimi mwenyewe kukusaidia. Juu hiyo story ya Saudi ni mara ngapi nimekuambia uniletee ma documents at least ujiprove wrong.
Nilikuwa niende documents, yes. But sasa nikasikia mmefunga business. Nikaona sasa nitaendea za nini?
But ni za kuaminisha, za kukutoa kwa hiyo kesi, kuoneshana kabisa kweli you deserve kukuwa na part of the nini
Sasa kama mlifunga business ningefanya nini?
business, kwa ndio ilikuwa inafanya uende home.
Si ndio, si hiyo ndio ilikuwa inaonyesha nilienda Saudi. Ama mlikuwa mnataka documents za nini?
Si mambo na kufunga document nini.
Kazi.
Yeah. Kutoka hapo ulisema ni mshahara sijui Mogonda. Kwa ungekuwa ushafika na ukaleta useme ndo hizi sasa fungueni shop yangu. Unaona? Ni nini ingekuzuia ama ingetuzuia kufanya hivyo? Rich ni kama ushatuonyesha kabisa kila kitu iko hapo.
Sawa basi. Sikukataa kuleta. Ndaleta.
Utaleta tu anyway. So in this case nini yafanya uniambie niite Abdalla? Cause hata mi nimekuwa na long day na hata ndio niko nafika sijachana sijafanya anything. Ananiambia ati nini nini nini.
Hajai shughulikia mtoto wangu. Hajai tushughulikia na mtoto wangu sasa yuko hosi.
Alisema ile do alitoa sijui bank alienda akalipa marent nini na nini na nini. Is it true?
Mi hiyo sijui.
Rent yako imelipwa saa hizi place unaishi?
Sijui juu sijaona agent kuja kunibishia mlango mimi.
Anyway, Tracy. Okay, in this case ulikuwa unataka aje?
Mi nilikuwa nataka uniitie Abdalla. At least tuongee.
Nishapigia Abdalla nikamwambia kila kitu but so, ni late. So hata imekuwa tricky sana kumconvince, namwambia uko hapa na hauko poa. Unaona? So hebu niambie exactly Kando na hiyo sijui nini na nini na nini. Like unataka kuniambia mtoto ameadmitiwa hosi na Abdalla hajaipata time ya kwenda kumwangalia?
Hajai kuja. Hajai kuja hadi kwangu kwa nyumba.
Na shida ya mtoto ni nini imefanya admitiwe? Ama hufai ku disclose hapa?
Ni mgonjwa tu, wewe jua tu hivyo.
Okay. Ni sawa basi. Maybe anything else?
Mimi nilikuwa tunataka tu Abdalla akuje. Nilikuwa tunataka Abdalla akuje. Tuongee, tusikizane at least. Juu Sandra already mshampata. Mimi sijui alikuwa wapi. Kama ashajua pali yako. Akuje. Mimi nataka kumuona.
Kumwona kwako ama kumwona? Okay, wewe ulisharudi huko kwako ama bado unaishi kwa Sandra?
Nilirudi kwangu. Nilisharudi kwangu.
Usharudi kwako. Ai. Okay. Ni sawa basi, mimi acha labda tungoje Abdalla akuje, but sijui. Ameniambia anaweza. Na huyu mtu umesema ati ako admitted nini? Umesema ako na shida gani in short? Tafadhali.
Mtoto wangu ako na shida, ako hospitali. Ako admitted. Usitaki jua ni shida gani.
Okay, ndakosaje kutaka kujua ni shida gani? Okay, ndakusaidiaje kama sijui?
Sasa wewe kama huwezi nisaidia. Mmekuwa tu mkiangalia sijui Sandra missing, sijui venye mmempata hadi muangalie life yangu venye imeenda.
Sijakataa. Okay, madam. Sijui mbona unielewi.
Nakuelewa.
Okay.
Kwa Sandra aliingia missing, umesema ni mimi na Abdalla. Mimi na Abdalla ndio tunajua pali yako. Si tunakaa kidnappers kweli? Tutamkidnap aje surely?
Kwani mtu kidnap mwingine aje?
Sasa si hatujui hizo characters.
Sio mimi ndio suspect.
Sasa si ni hao mafans wako.
Si mambo hata na mafans.
Hao mafans wako sijui wanatuchukua aje. Sijui.
Okay, watakosaje kukuchukua wakati wewe mwenyewe hujui kujicontrol? Unakuja studio badala hata uongee vizuri kama mwanamke, unaongea unataka kupiga kila mtu. Tracy, unajua shida ndo huwa inafanya, I guess saa ingine ndo inafanyanga mtu arudi kwa senses zake. Nani angewahi imagine utakuja hapa uongee hivi? Kila siku uko juu, uko huku, uko huku. Unaona? Tutapelekana wapi? Tutasaidiana aje? Tracy. Nakuuliza.
Nasikia.
Nijibu. Haya. Bwana yako, issue imekuwa gani hiyo? Imefika to a point mpaka kwa sababu mi huwezi niambia Abdalla na hiyo Abdalla wake wote.
Mimi hadi simuelewi.
Yeah, the unstoppable whatever, unstoppable whatever. Anaweza acha mtoto akue nini? Si amekuwa hapa juzi na amekuwa akiongea vizuri, in fact hata hakutaja mahali mtoto. Ama pia unatuactia hapa.
Sasa mimi nitawaactia aje surely? Mimi niko serious hapo, unadhani ni acting, si ndio?
Okay.
Unaona tu nawaactia tu.
Okay.
Nikisema mtoto wangu ako hospitali, si ndio?
Tracy, sijasema kwa ubaya, but try to get my point. Unaona? Unasema tu mtoto ako msick, ako hosi, hauniambii anything.
Mtoto wangu ako hospitali.
Your husband was here jana. Ilikuwa jana ama juzi? Juzi, si ndio? Akajibonga hapa vizuri, akajiongea nini nini nini. Hakusema anything. Alisema alipeleka maua ama sijui whatever kwa OC na akakuwa restricted. Akapatiwa, akanyimwa kuingia pale ndani. So sijui exactly kitu unamaanisha madam. Sikupati in short.
Abdalla hachukui calls zangu. Na nyinyi ndio mmemfanya hivyo. 'Cause kila siku Sandra, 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 Sandra. Hadi sijui ametusahau ama ni aje. Hakumbuki hadi mtoto wake pali yako.
Madam, na si kwa ubaya. Kama mnaleta Abdalla juu venye ulituleta hapa, una expect aje na ni mwanaume akae na wewe? Surely, hata kama ni wewe.
Tulikuwa tunaishi vizuri. Sasa wewe ni kama ni wewe ndio ulikuja ukatu.
Katufanya tuko hivyo venye tuko sahi. But the cause of all the problems.
So ulikuwa una feel poa kama Abdalla ako na demu mwingine na hujui?
Mi sikuwa najua.
Si ndio?
Sikuwa najua.
Sasa unge feel poa hata ungekuja kujua.
Ulinisaidia nikajua, but ukaenda in extend that. Nikakuja ni sasa mi ndio nateseka.
Nani anateseka kwa hii kesi? Ni wewe ama ni Sandra? Juu.
Mi ndio nateseka. Mtoto wangu ako hospitali. Wewe hunielewi.
Na Sandra ako hospitali ajui hata hajielewi.
Mi hiyo sijui mimi. Najua ako hospitali, niliwatch na niko na kosi.
Na nini ilimpeleka hapo by the way?
Sasa mi sijui. Sasa umetake advantage uniulize maswali zote zenye hadi mi siradi.
Ni swali tu nimeuliza.
Mi sijui basi. Mi nimekuja hapa juu ya mtoto wangu. Mi sijakuja hapo niulize maswali. Maswali hadi sijui.
Okay. Madam Tracy. Nimeona tuongeongea kabla Abdalla afike, lakini it's getting late kabisa. Imefika saa 7, so I'm not so sure kama atakuja. Na asipokuja utafanya nini? Na hiyo usiku kwani iko karibu aje yenye unatoka huko hii masaa na unafika hapa?
Iko karibu. Iko karibu na hapa.
Umekuja na
Mi hadi nimeletwa na nduthi hadi hapa.
nduthi. So umelipa uko, umelipa nini? Bili ya usi imelipwa?
Bado haijalipwa.
Ameadmitiwa siku ngapi? Tangu ile day ulikuwa hapa? Aliadmitiwa that day ama that same day ama ilikuwanga aliadmitiwa before kuja?
Hiyo siku tu. Hiyo siku tu. Si nilikuja nikakukosa.
We. Okay. Sijui. Hebu nisaidie simu yangu hapo. Simu yangu ilikuwa imezima ndio maana nilikuwanga sija nini. Mama sikuja. Eh? Ngoja. Kwa sure saa hizi. Ime take time.
The person you have called is not reachable. We will notify.
Huyo ni Abdalla. Okay, sasa tutasaidiana aje? Wiki sure.
Sijui hadi. Sijui tutasaidiana aje sasa.
Lakini Tracy, unajua ungekuanga tu mkweli, labda tungeweza saidiana sana.
Ni ukweli gani sijasema je? Ukweli gani?
Tracy, wewe ni Tracy, wewe almost everything yenye unasemanga ni uongo.
Uongo gani?
No.
Nyi hadi mwezi ni believe, mna believingi tu Sandra.
Maybe
Sandra ndio mzuri.
zi, hakuna mtu sikia, ndo nakwambia.
Sandra ndio mzuri.
Hakuna kitu ushaisema ikakuwa true.
Nishaiwadanganya nini?
Vitu mingi.
Isipokuwa mambo na documents. Documents nikosa kuendea juu mlifunga business. Hakuna kitu ingine.
Almost everything una.
Almost everything. Niambie kitu moja basi.
Okay. Kitu ya kwanza. Tracy. Ina, umesema humjui.
Mimi simjui.
Sawa. But saizi maybe basi Abdalla pia yeye amechoka na wewe na uongo zako.
Uongo gani?
Kwa sababu almost mimi na sijui sasa mimi hata sijui naongea na Suzy ama naongea na Tracy.
Uongo gani unasema? Unaongea na Tracy. Suzy ametoka wapi?
Hebu nisaidie na hiyo simu nionyeshe huyu mtu hizi picha kwanza. Nataka tu. Kwa nimesahau kwanza. Kuulize. Ulisema ule rafiki yako umjui.
Rafiki mgani?
Ule mwenye ulikuwa.
Mi simjui mimi. Na hadi si rafiki yangu mimi.
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo, ngoja kidogo tu, kidogo tu.
Unajua mnajudgingi mtu na kitu yenye hakuna. So ungeenda umhoji usikie venye atakwambia huyo msichana mwenye mnasema ni huyo.
Unajua ni vile tu umekuja mapema ameni.
Sasa ndio mnafanya hadi natusiwa tu huko kwa ma comments. Hawaoni uzuri wangu.
Si mambo na ni wewe usemi ukweli. Ingekuwa unasema ukweli.
Ukweli gani sijasema?
Ingekuwa unasema ukweli.
Suzy mi simjui.
Ingekuwa unasema ukweli.
Mi simjui. Na hadi sijui huyo msichana mwenye mnasema.
Yeah. Ninakwambia ingekuwa unasema ukweli. Ongea nini? Haya. Huyu ni nani?
Huyu si mimi. Wewe unaona tunafanana na huyo msichana mimi? Huyu si mimi. Wewe unaona tunafanana? Mi simjui. Simjui, mnanifananisha na huyo msichana. Mi simjui. Simradi. Sijui huyo msichana. Je, wewe cheka tu.
Unajua
Mi simjui. Huyo ndo Suzy.
fanya aje?
Mi sioni tukifanana mimi. Simradi.
Utajulikana tu.
Mwende mumuoji.
Unajua ni vile ule dem hata kunitumia picha za, okay, sikutaka kuchukua picha zake na huyu juu ya mambo mingi mingi, unaona? Lakini sasa haya mko
Picha zake na nani? Huyu si mimi. Si mimi najijua. Ndashindanga nikiwaambia. Huyu si mimi.
okay. Sawa.
Mnanifananisha na mtu mwenye sijui. Ati Suzy. Mimi ni Tracy. Huyo Suzy mtafute mhoji. Si mimi.
Na alipata picha yake. So hizi picha si zako.
Hizo picha si zangu.
Na uko sure mfanani?
Hatufanani. Hizo picha si zangu mimi.
Sasa nitakusaidia aje kama unakana kitu yenye iko hapa live, kitu yenye inaonekana vizuri unaikana.
Si mimi nakwambia kitu yenye iko. Mimi nakwambia kitu yenye iko.
Sasa nitakusaidia aje?
Mimi si, huyo si mimi. Si mimi najijua. Mshaniona na madera.
Offset. Nimeweka simu hivyo. Kimaliza tu hivi, uchukue tu weka tu kwa hapo kwa kamera. Kila mtu aone tu vizuri hizo picha, sawa? Kila
Alafu uache kujudge watu na vitu zenye hakuna. Nimetusiwa huko hadi nimechoka. Juu hadi hauoni uzuri wangu.
sasa utaonekana wapi wakati unakataa kila kitu? Eh? Si uniambie tu Suzy ni aje unaitangwa Suzy.
Mi hakuna kitu nimekataa. Mi si Suzy, mi ni Tracy.
Sasa
Suzy ni wewe mwenye uko naye na mi hadi sioni, mi hadi simjui. Shinda tukiletana juu na kitu moja. Si nimekwambia uite huyo ndoko akuje hapa. Ndio sasa animuulize kama ananijua mimi. Mi simjui, mi sijaivaa dera.
una dera kwako?
Sina dera kwangu.
Malunishi una dera hata moja.
Aa.
Unalalanga na trouser?
Na nalalanga na night dress. Na hiyo si dera.
Okay. Haina neno. Lakini sasa bahati mbaya Abdalla hapatikani saizi.
Hii ndio mmemfanya hapatikani.
Na nini sasa?
Kila saa akili yake tu iko kwa Sandra, Sandra.
Si mimi silimpata na Sandra. In fact hata nikimpata na Sandra sikuwahi sikia jina yako ikitajwa mahali. Jina yako lilitajwa wakati watu walianza kuchezana. So tafadhali, tutafanya nini? Abdallah is nowhere to be seen right now. So
Mi hadi sijui, si nimekwambia mi sijui kenye tutafanya. Mi nataka tu akuje tu tuongee.
utachukua tu nduthi tena urudi, maybe usahau kuja asubuhi. Juu saa hii saa 7 pia mimi mwenyewe nataka saa hii ku freshen up niingie nilale, niamkie asubuhi kazi zingine zangu. Sawa. Juu sasa tutasaidiana aje design nyingine gani? Eh? Hakuna mtu anakufeel kwa sababu unaongea uongo.
Mimi hakuna kitu yenye naongea uongo.
Obvious, Tracy, be true.
Mi naongea uongo aje?
Acha kushinda tuki Mimi nataka kusaidia mtu mwenye anataka kusaidiwa.
Na mi nasema kitu yenye iko. Mi naongea ukweli sasa. Kama hamni believe nitaongea aje sasa?
Unaona?
Nimejaribu kusema kitu yangu yote ukweli. Hamni believe. Mnaona tu mi ni muongo tu.
Sasa unajua ungekuwa muongo kabisa. Ungekuwa uko right kabisa. Kama singepata hizi pictures kwa ule dem.
Huyo si mimi.
Unaona?
Si nimekwambia huyo dem mwenye alikutumia hizo picha.
Simu
Juu mimi najua, mi niko sure huyo si mimi.
ndio kuja kumvuruga hapo. Unajua wewe
Mimi hapana, mi sikuji kumvuruga. Mi nakuja tu kumuuliza, mi ananijua. Juu mimi najijua kama Tracy, nimelelewa hivyo. Na mi huyo Suzi mwenye wanasema mi simjui.
Mshika.
Simjui.
Okay. Nikuite tu Tracy.
Tracy.
Sawa.
Juu mi si Suzi, usiniite jina zenye siradi mimi.
Sawa. Tracy. Abdallah hapatikani saa hizi.
Hapatikani.
Lakini saa hii pia mimi nataka kuingia nilale, nataka nifanye vitu zangu. Unaona? So tafadhali. Tunaweza onana labda kesho, Mungu akitujalia.
Hujui mtoto wangu ako hospitali wewe.
Ako hospitali.
Huo unataka tu kulala tu. Hadi unaona ni kama tu unasikia tu furaha.
Ai. Tracy, kwani unafikirianga mimi kazi yangu inakuanga ni kudeal tu na nyinyi peke yake? Si basi muanze kunilipa.
Mimi sijasema ati una deal na sisi.
Si muanze kunilipa basi mniambie mimi nitakuwa nakupatia 20,000 every day, kuna focus na Abdallah's cases.
Mimi sijasema una deal na sisi.
Si ndio?
Sijasema hivyo mimi. But kitu yenye imenileta hapa ni mtoto wangu. Mimi hadi siku hizi mimi silali juu ya mtoto.
Okay, kwa hiki.
Wewe sasa unaniambia tu ushawe uende ulale.
Sasa kama ulali pia mimi nisilale. Tracy.
Wewe venye ulifanya investigation ukapata Sandra.
Yeah.
Sasa mimi nataka tu niite tu au Abdallah tu hapa. Mimi nataka tu kumsikia.
Abdallah hajapotea.
Mimi nione venye nilimuoffend.
Abdallah.
Mimi sijui sasa hapo venye nilimuoffend na mimi sikujua.
Sasa kama wewe kila time vurugu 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 hapa kule. Eh? Labda ulienda ukamchapa.
Mimi hivyo ndo nimelelewa.
Vita.
Mimi ni mgeto. Hivyo ndo nimelelewa.
Eh. Na hata kuishi Malindi haijai kutoa ghetto pale hapo.
Hivyo kitu yenye umezoea ni hard sana kuacha.
Kuenda Saudi miaka 2. Miaka 2 ama ilikuwa miaka 3.
Hivyo ndo niko. Hivyo ndo niko miaka 2.
Haijai kutoka bado.
Kitu yenye umelelewa ni hard sana kuacha. Hivyo ndio nimelelewa.
Na uko proud hivyo.
I'm proud.
But hakuna mahali hiyo ujuaji mingi, prrr, mingi.
Ujuaji gani?
Unajua wewe ni
Hivyo ndo nimelelewa. Sasa wewe unataka aje?
Tracy. Tracy, mimi najaribu kukusaidia kaa sister yangu lakini uonangi. Kila time tu
Unatakanga kunisaidia aje? Ni kunichekelea chekelea tu hapo.
mimi sijai kuchekelea Tracy. It's only that sometimes unaweza behave funny. So mtu akibehave funny si utasikia kucheka hata kama ni wewe.
Nilibehave funny aje?
Unakuja hapa, oh sijui, oh Abdalla akanifanyia hivi, oh sijui tena. Ni mara ngapi umeniletea kesi za Abdalla?
Abdalla kanifanyia aje? Si mimi nilikuwanga nakuja hapa juu ya Sandra. Then last time venye nilikuja hapa nilikuja juu ya mtoto wangu na nimekuja hapa tu bado juu ya mtoto wangu.
Okay, in short, So wewe ulikuwa unataka tu Abdalla, si ndio? Au muongee naye nikiwa hapa ndani.
Tuongee, tusikizane tu.
So at least now unaona naweza wasaidia mahali, si wakati ulikuwa unakuja kuvurugana kwangu. Basi omba msamaha.
Si wewe ndio ulileta hiyo yote.
Omba msamaha basi. Omba msamaha. Kwa sababu next time uingie hapa hivi na vurugu, he, unarudi. Ukapiga vurugu zako huko nje, ukimaliza ukuje na amani. Vile umekuja saa hii. Na sikudanganyi, ungekuja na ujinga.
Mi nimekuja hapa juu ya mtoto wangu. Sasa hii unaanza kuniambia ati niombe msamaha. Msamaha gani? Msamaha gani unataka?
Uombe msamaha kwa kuvuruga vijana wangu the other day. Unaona?
Nilikwambia hiyo siku nilikuwanga nimekasirika.
Basi sasa
Sikujua kujicontrol. Unataka nikwambie aje?
Si ndio nakwambia sasa.
Sikujua kujicontrol. Mi hadi nimekuja hapa juu ya mtoto wangu. Umeanza kuniambia vitu zenye zilipita. Ha?
So anything unafanya wewe saa hii kwako ikishapita imepita.
Mi kwangu mi nimefunzwa hivyo by the way.
So unataka kutoa jacket ama tena unataka?
Na sitoi jacket.
Okay. Mi sina maneno mengi ya kuongea. Sina budi, naenda kuingilia maneno zako tena. But I guess saa hizi Abdalla atafika. So tutasaidiana aje tafadhali? Uko na pesa ya kuingia kwa nduthi tena? Ama unataka kulala hapa kwa kiti?
Na siwezi lala hapa.
Eh?
Ndio Abdalla atafute makosa tena. Haya.
Oh, already kuna makosa iko.
Makosa gani? Si ndio unataka kujua ni makosa gani?
Maybe ndo nauliza.
Juu sasa mbona sasa nilengee calls zangu? Mi sijui. Sijui ni makosa gani.
Unampigia achukui simu.
Nampigia achukue simu zangu.
Okay. Mi nita try my best asubuhi kumpigia. Akuje hapa nione kama. By the way guys, manze nimesikia mkinitetesha kuhusu kuiona. I won't yawn again. But I guess hii ni usingizi manze, it's late. So madam, fanya hivi as from now on. Mimi sijui venye naweza kusaidia. Uko na fare ya kwenda?
Niko na fare.
Uko na fare? Fanya hivi, nitahave kutafuta Abdalla kesho na utakam mtaongea. Sawa?
Uko sure?
Yeah, me I keep my promise.
Okay.
Vile tu nilikeep, lazima nitafute ukweli kutoka kwako.
Bado hujapata ukweli wangu. Juu sasa ulienda kuinvestigate mtu si mimi.
Usijali. Usijali. Soon tu. Kama nimeget kupata mapicha zako zenye zilikuwa na huyo demu.
Huyo si mimi. So uache kunijudge na vitu zenye siko.
So sina shida hata basi. Wacha tungoje mpaka the D day. Sawa. Otherwise, asanti. Sisi kwa saa hii I'm sorry, siwezi kusaidia. Lakini iki happen nikuwe na uwezo wa kukusaidia na kusaidia. Sawa? Yeah. Tafadhali. So guys, shukran. Sijui niseme nini, but it's a late, late, late shoot. Very late one. Yeah. Saa 7:30 saa hii. So guys, keep the support on. Leo manze nimekuwa tricky sana kule tukisumbuana sumbuana na vitu mingi huko si nini. Siku upload anything leo, but as from tomorrow. By the way, asanteni guys kwa wenye wanapiga simu wameleta shida. Oh, why don't you upload? Why you not updating us? Nini nini nini. I appreciate. Keep the support on until it's road to 100K and it's possible. No, no. So guys, keep subscribing. It's truektv, One Kenya, one love.